Bambo la Mtaa.
Moja kwa moja kutoka mkoani Tanga, waja leo waondoka leo, lakini kipindi cha Bambo la Mtaa kutoka TCRA tumeingia leo na bado tupo sana. Karibu sana mtazamaji, eneo ambalo ama mkoa ambao mkonge wanaamini kwamba ni dhahabu yetu. Nikwambie tu mkonge huu mtazamaji umeleta thamani katika mkoa huu wa Tanga, mkoa wa Tanga, mkoa ambao una viwanda, una bandari, lakini pia shughuli za uvuvi zinafanyika hapa. Nikusihi tu mtazamaji, karibu uweze kuungana nami na kipindi chetu cha leo cha Bambo la Mtaa kinajikita kuangazia namna ambavyo TEHAMA imeleta mafanikio makubwa katika kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Leo hii tupo Tanga. Yapo mengi mtazamaji. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Nikukumbushe tu mtazamaji, unaweza kutembelea katika chaneli za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kutafuta TCRA_Tanzania upande wa YouTube, TCRA_Tanzania upande wa TikTok, TCRA_Tanzania upande wa Instagram, TCRA_Tanzania upande wa Facebook. Kote huko utapata kuweza kufahamu taarifa mbalimbali zilizopo kuhusiana na TCRA. Mtazamaji, nikwambie tu leo hii nipo Tanga na mengi mazuri nimekuandalia. Nikusihi tu karibu tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, tuanze rasmi sasa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, ambapo tumefanikiwa kumtembelea mwenyeji wetu ambaye ni mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga, Mheshimiwa Abdulrahim Shilo, ambaye yeye amezungumzia namna ambavyo mawasiliano yametoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi katika jiji hili la Tanga. Twende pamoja kwenye kipindi hiki cha Bambo la Mtaa, tumsikilize mstahiki meya wa jiji la Tanga.
Tunaishukuru TCRA kwa kusimamia shughuli zake zote, na tunamshukuru sana Dr. Jabiri Bakari ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa TCRA. Tunaamini kazi yake na matunda yake yanaonekana. Tunamuomba aendelee kuisimamia TCRA. Sasa hivi matumizi ya simu yamekuwa makubwa. Simu zinatumika kwa ajili ya mawasiliano, simu zinatumika kwa ajili ya kupashana habari. Kwa hiyo lengo ni kumrahisishia mwananchi wa kawaida maisha yake. Badala ya kwenda benki utamrushia mtu hela hapa hapa. Na TCRA imetengeneza mifumo. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana. TCRA imekwenda na wakati. Na nitoe wito kwa wakazi wa jiji la Tanga, wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania wenzangu kwa ujumla popote pale walipo. Mitandao, mawasiliano ni fursa. Tubaki salama. Kwa nini tubaki salama? Tutumie mitandao kwa ajili ya kuhabarika. Tutumie mitandao kwa ajili ya kurahisisha maisha yetu na kurahisisha shughuli za kiuchumi za kila siku, ujiongezee kipato. Tusitumie mitandao kufanya mambo ambayo yanavunja sheria za nchi, kufanya mambo ambayo yanatweza utu wa watu wengine.
Tumemsikiliza kwa umakini kabisa mstahiki meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shilo akizungumzia namna ambavyo mitandao, mawasiliano kwa ujumla yalivyoweza kubadilisha mkoa huu wa Tanga, jiji la Tanga na wananchi wa Tanga wakiweza kunufaika na mawasiliano. Tunaye hapa sasa afisa TEHAMA wa jiji la Tanga ambaye yeye atakwenda kutupitisha katika masuala mbalimbali namna ambavyo mifumo hii ya TEHAMA ilivyorahisisha upatikanaji wa huduma kwa mwananchi mmoja mmoja na jiji kwa ujumla. Kiongozi, karibu sana.
Asante, asante.
Mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edward Barigira ambaye ni afisa TEHAMA wa halmashauri ya jiji la Tanga. Ndio.
Hebu tuambie kidogo kwanza, ukiichungulia TEHAMA kwa jicho lako unaona nini kilichopo kwenye TEHAMA katika mkoa huu wa Tanga, jiji la Tanga?
Katika TEHAMA, katika jiji la Tanga, TEHAMA imekuja kurahisisha sana utoaji wa huduma kwa wananchi katika jiji la Tanga, na imerahisisha pia wananchi wenyewe kujihudumia katika nyanja tofauti tofauti. Ndio. Kwa mfano katika halmashauri ya jiji la Tanga tuna mifumo mbalimbali ambayo inarahisisha katika utoaji wa huduma. Kwa mfano tuna mfumo unaitwa Tausi. Mfumo huu unatusaidia katika utozaji wa tozo mbalimbali za halmashauri, ambapo mfumo huu ukiwa umeunganishwa na mfumo mwingine wa serikali ambao ni unaitwa GPG, umeweza kusaidia wananchi Kwa mfano wafanyabiashara kwenye kuweza kutengeneza leseni zao wenyewe kwa njia ya mtandao na kuweza kufanya malipo wenyewe kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hii imerahisisha kwamba hawana ulazima tena mpaka wakuje waje hapa ofisini kuweza kupanga foleni, wanaweza kumaliza kila kitu wenyewe.
Wow. Nini wito wako sasa kwa Wanatanga kuweza kufuatilia mkoa wao, kulifuatilia jiji lao kupitia mifumo hii ya kitehama ikiwemo mitandao ya kimawasiliano?
Wanatanga waamke zaidi kujifunza kuhusu teknolojia ya habari ya mawasiliano, sababu ndio dunia inakwenda huko na imerahisishwa zaidi. Sasa hivi kupitia simu yako tu unaweza kupata habari zozote zinazoendelea katika nchi, unaweza kupata taarifa mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi Wanatanga waamke, wajihusishe na teknolojia ya habari na mawasiliano, itawasaidia katika mambo mbalimbali, upatikanaji wa habari, ufanyaji wa biashara. Kuna watu wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nawasihi sana waamke, wapate elimu mbalimbali ya mitandao ya habari ya masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, watanufaika. Kuna manufaa makubwa sana huko. Kwa ndio.
Mtazamaji, kama tulivyokujuza kwamba Bambo la Mtaa kutoka TCRA tupo mkoani Tanga. Nipo katika mwalo maarufu unaofahamika kwa Deep Sea, kata ya Chumbageni, halmashauri ya jiji la Tanga. Shughuli mbalimbali za uvuvi zinafanyika hapa. Bahati nzuri hii leo tunaye afisa uvuvi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Tutakwenda kuzungumza naye mengi mazuri kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo katika mwalo huu, lakini pia katika kata hii ya Chumbageni. Mimi naitwa Beni Mwanantala, Mzalendo, nipo Tanga. Karibu sana mwenyeji wetu.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yanaendaje hapa Tanga?
Hapa mambo ni mazuri, mambo ni freshi kama unavyoona, samaki kibao, samaki wengi, aina nyingi, wakubwa kwa wadogo.
Safi. Hebu tuambie kwanza, kwa mtu ambaye anatamani kufika hapa mwalo huu wa Deep Sea, akifika hapa kuna fursa gani zilizopo kwanza?
Hapa kuna fursa nyingi. Kama unavyofahamu tuna bahari hapa. Na halmashauri ya jiji tuna masoko manne ya samaki, lakini hili ni soko tunaweza kusema soko ambalo ni unique au soko ambalo ni tofauti na masoko mengine, kwa sababu tunapokea samaki aina tofauti tofauti, wale samaki ambao wanapendwa sana na wateja. Kwa hiyo hapa kuna fursa za biashara, kuna fursa, tunapokea wageni wengi pia kwenye mwalo huu au kwenye soko hili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu hapa kuja kuona mwalo huu, kuona mazao mbalimbali ya uvuvi yanayoletwa katika bandari hii.
Hongera sana. Hebu turejee sasa katika upatikanaji wa masoko kwa wateja. Mnatumia vipi mawasiliano? Mnatumia vipi mitandao kuwasaidia wavuvi kupata wateja wa ndani na nje ya mkoa huu wa Tanga?
Kwa sasa hivi njia maarufu ambayo inatumika ni ya mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, kwa sababu tuna wafanyabiashara wa samaki ambao ndo wanatumia mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp kupiga picha wale samaki wanaopatikana na pia kuweza kuwasiliana na wateja. Na pia njia za simu, kawaida tu kupiga simu kwa wateja wao. Kwa mara nyingi wavuvi wanapoenda kule baharini wanapiga simu kuwasiliana moja kwa moja na wateja kwamba leo kuna samaki aina hii freshi, samaki tofauti tofauti. Kwa hiyo njia ile inakuwa inarahisisha pia samaki wasiharibike mapema.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, nipo katika mwalo maarufu unaofahamika kwa jina la Deep Sea. Ni kata ya Chumbageni, halmashauri ya jiji la Tanga. Shughuli mbalimbali za uvuvi zinaendelea hapa. Vijana wamejiajiri kupitia bahari hii ya Hindi. Wanajiingizia kipato, wanaendesha familia, wamejenga na wanasomesha. Lakini bila kuwepo kwa mawasiliano, biashara yoyote haiwezi kufanikiwa. Na ndiyo maana TCRA tunawaambia wananchi kwamba mtandao unauona ni fursa, lakini muendelee kubaki salama. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Punde nitakuja kuzungumza na mwenyekiti wa wavuvi katika mwalo huu wa Deep Sea, ambaye huyu atakwenda kutuambia ni kwa namna gani sasa mawasiliano yameweza kuwavusha watu wengi katika mwalo huu wa Deep Sea.
Ngapi hapo? Mtandao unakuwezesha shilingi 70, 71, 72.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba nitazungumza na mwenyekiti wa chama cha wavuvi halmashauri ya jiji la Tanga. Atakwenda kutuambia namna ambavyo wameweza kunufaika na mawasiliano kupitia shughuli za uvuvi katika mwalo huu wa Deep Sea uliopo hapa kata ya Chumbageni mkoani Tanga. Ndiyo.
Habari yako mwenyekiti?
Habari yangu nzuri sana kiongozi.
Mwambie mtazamaji yule pale unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Bayero Adhio, ni mwenyekiti wa chama cha wavuvi wilaya Tanga, pia ni katibu mtendaji wa chama cha ushirika wavuvi na uchuuzi katika mwalo huu wa Deep Sea Tanga mjini hapa.
Hongera sana.
Asante, asante sana.
Hebu tuambie kidogo, mmewezaje kutumia mawasiliano kuweza kufanya shughuli za maendeleo katika mwalo huu?
Mawasiliano ni mazuri sana kuliko kwa kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma wavuvi walikuwa wanapata tabu sana katika kuuza bidhaa zao masoko, sababu mvuvi anapokwenda kuvua hajui je soko lake ni vipi bila mawasiliano. Lakini toka ije TEHAMA mawasiliano, mvuvi anafaidika sana. Mvuvi yuko baharini tayari soko anajua liko wapi. Kwa hiyo anapokuwa baharini yeye anampigia dalali wake, bana, hapa na samaki aina fulani, nitafutie wateja. Kwa hiyo mara moja mvuvi anafaidika kwa soko la samaki kwa kutumia TEHAMA au mitandao hii ya kijamii.
Kabla ya mawasiliano kuweza kuwa imara zaidi, mlipitia changamoto zipi katika shughuli za uvuvi?
Changamoto ni kubwa sana, kukosa masoko, kwa sababu mvuvi anapovua samaki wengi hajui awapeleke wapi. Kwa hiyo anapokuja hapa anakuta samaki washaribika, wateja wote hakuna. Ndio maana sisi tunawasiliana sana na watu wa feri Dar es Salaam. Kwa samaki wanapokuwa wengi huwa tunapigana simu na watu wa feri au madalali wa feri, bana kuna mzigo, na wanatuambia okay, leteni mzigo. Kwa hiyo tunajua bei ya feri ikoje na ya Tanga ikoje. Hii yote kwa sababu ya TEHAMA au mitandao ya kijamii.
Sasa hebu mwambie mwananchi sasa ambaye yupo hivi sasa anatazama kipindi hiki na anatamani kufika katika mwalo huu, kuna haja pengine ya kufika ama mnaweza mkatumia mawasiliano mkampelekea bidhaa yake?
Wananchi ambao mnaniangalia katika mkoa huu wa Tanga au popote, kutumia mitandao ya kisasa hii ya kijamii TEHAMA, usiwe na wasiwasi. Ukiwa unataka samaki wako, wasiliana na mtandao yoyote ya kijamii katika halmashauri zetu, basi uweze ukapeleka samaki moja kwa moja mpaka hapo unapotaka, au unapotaka kutuma pesa zako, basi utumia mitandao ya kijamii, tutawasiliana popote na bidhaa zako utapata bila wasiwasi.
Nipo hapa na afisa uvuvi katika mwalo huu wa Deep Sea, tutakwenda kuzungumza naye namna ambavyo shughuli zinavyoendelea, lakini pia sekta ya mawasiliano ilivyowawezesha wavuvi, lakini pia wateja kupatikana kwa njia ya mawasiliano. Habari yako mamangu?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema Kiketelo, ni afisa uvuvi wa eneo hili.
Tuambie shughuli zinaendaje?
Hapa shughuli zinaendelea vizuri kama ambavyo mmeona. Huu ni mwalo wa samaki, ni kituo kimojawapo ambacho wavuvi wanapotoka baharini wanafikia hapa na kuuza samaki. Kwa hapa kuna wafanyabiashara wa samaki wadogo na wakubwa.
Mawasiliano yanatumika vipi hapa katika kuwezesha mwalo huu?
Kwa upande wa hapa wavuvi wetu wanatumia mawasiliano katika mambo mbalimbali hususan biashara. Wavuvi wetu wengi siku hizi wanamiliki hizi smartphone. Kwa hiyo wanaweka wakipata mazao yao wanaweka kwenye status, wengine wana Facebook, wengine wana Instagram. Hiyo imewarahisishia ili kupata wateja. Hata mteja akiwa mbali akimpigia picha ya samaki akiwaona mara moja anampigia simu au anakuja eneo hili ananunua samaki.
Mwalo huu unafanya kazi kwa muda gani?
Ni siku 7 za wiki, asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Una wito gani sasa pengine kwa wafanyabiashara wa samaki kuhusu kutumia mawasiliano ili kukuza biashara zao ikiwemo uvuvi?
Okay. Mawasiliano siku hizi yameboreshwa. Yaani mfanyabiashara ukiutumia mtandao vizuri, ukitumia mawasiliano vizuri, biashara yako inakuwa rahisi ndani ya eneo uliopo, nje ya mkoa na nje ya nchi. Kwa hiyo watumie tu vizuri kwa faida ya biashara zao.
Haya, mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, tupo hapa katika mwalo huu wa Deep Sea, kata ya Chumbageni, halmashauri ya jiji la Tanga. Tumezungumza na viongozi mbalimbali wakizungumzia namna ambavyo sekta hii ya mawasiliano ilivyowezesha uchumi kukua katika mkoa huu wa Tanga. Mimi mwenyewe kwa jicho langu nimeshuhudia namna ambavyo Watanzania wanazidi kuneemeka kupitia mawasiliano. Mawasiliano, ndugu yangu, yanachachua mambo mengi ili kukuza uchumi. Hapa katika mwalo huu wa Deep Sea nimeshuhudia kwa jicho langu. Nitakwenda kuzungumza na baadhi ya kina mama, nitazungumza na vijana ambao wanafanya sasa shughuli mbalimbali katika mwalo huu na kujiingizia kipato. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Usitoke mtazamaji, mazuri bado yapo hapa hapa. Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba nitazungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa samaki katika mwalo huu wa Deep Sea ambao wapo hapa Chumbageni. Tutazungumzia nao kuhusiana na mawasiliano yalivyowasaidia kuwezesha kukuza biashara yao hii ya samaki. Unaitwa nani mama?
Naitwa Batuli Mohamed.
Batuli Mohamed. Hongera sana. Batuli, hebu niambie mawasiliano, simu yako imekusaidia vipi wewe katika biashara hii ya samaki?
Simu yangu inanisaidia kufuatana mawasiliano kama nahitaji samaki au niko nyumbani samaki wameingia au siku zimechoka niletee samaki, yanisaidia hivi.
Na kwa mfano unapopata samaki hapo unawapeleka wapi wewe?
Mimi napeleka nyumbani kwangu, ndakaanga, ndauza barabarani.
Na wateja unawapataje?
Wateja wanapita wananunua.
Na kuna wengine ambao pia wanakupigia simu.
Wengine wanapiga simu nyumbani kabisa. Haya, niwekee samaki wa 30,000 naweka, akija achukua, nipa hela zangu. Ndio ninavyoitumia simu yangu.
Sasa mama, kama kuna fursa kama hivi zilipo ni nzuri na njema hivi, inakuwaje vijana wetu wanatumia vibaya mawasiliano?
Wanafanya kosa. Sio vizuri kwa kweli. Wote hatulipendi hilo swala. Sisi watu wazima kama sisi. Hilo swala hilo tunalipiga vita, lakini hatuna uwezo zaidi wa kuwazuia. Lakini sio vizuri.
Waambie mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Haya mamangu. Mzee wangu, habari yako bwana?
Mzuri sana bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi ninaitwa Mohamed Abdi, jina maarufu ninaitwa Model kwa hapa kwenye mwalo wa Deep Sea.
Hebu tuambie kidogo, mawasiliano yamekusaidia vipi kwenye kazi yako?
Mawasiliano yananisaidia kutokana nini, wale wateja nilionao mimi wanakuwa wananipigia simu na nawapigia simu kwamba je, mtapata samaki huko? Samaki tayari wameshaletwa. Ndio mawasiliano yenyewe hivyo.
Unawaambia nini vijana ambao hawatumii vizuri mawasiliano?
Mimi nawaambia kwamba wasitumie vibaya mawasiliano, ndio, kwa sababu hili jambo sio zuri.
Nikushukuru sana wazee wangu.
Asante.
Haya mtazamaji, ni wazee wangu ambao nimezungumza nao hapa kuhusiana na mawasiliano, na nikwambie tu kwa kweli mtazamaji, sekta ya mawasiliano ni sekta muhimu sana katika jambo lolote lile. Leo hii biashara inafanyika hapa, mtu mwingine hayupo hapa, lakini kupitia mawasiliano anaagiza samaki na inamfikia popote pale alipo. Tutumie vizuri mawasiliano. Leo hii vijana wetu mnaosambaza picha za utupu mtandaoni, ngoja niwaambie kitu kimoja. Picha unayoiposti leo haifutiki, hata miaka 50 itaishi vile vile. Kumbuka, unaweza ukajenga ama kuharibu wasifu wako ama CV. Tumia vizuri mitandao, tumia vizuri mitandao kufanya biashara na kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Beni Mwanantala.
21, 21, 22, Kidude 22. Tumia mtandao vizuri wakati wowote.
Naam, mtazamaji, tupo hapa na mtaalamu wa kuendesha mnada wa samaki. Tumemshuhudia na kumsikia na kumtazama akizungumza kwa kunadi mambo mbalimbali ya biashara ya samaki. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Juma Masota, almaarufu Baraka Mpenja wa Tanga.
Baraka Mpenja wa Tanga.
Naam.
Safi kabisa. Hebu tuambie kidogo hapa kwenye mnada, wewe shughuli zako ndo hizi za mnada ama nini?
Mimi shughuli zangu nimeajiriwa halmashauri, niko kwa ajili ya kupiga mnada hapa na kukamilisha mapato halmashauri ili halmashauri ipate income yake, na mtandao unasomeka kwa ajili ya mapato ya serikali. Kwa sababu nyinyi mmekuja, tuwashukuru, mmekuja kwa wakati mwafaka kwa ajili ya vijana wetu ambao wananunua samaki hapa. Mimi niwashukuru sana TCRA kwa kuboresha mawasiliano yenu na kutufundisha sisi kwa ajili ya wote.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iko hapa katika soko la samaki, soko la Deep Sea mkoani Tanga, kwa ajili ya kuelimisha wananchi kwamba kwenye fursa ya mitandao kuna fursa lukuki za kuboresha maisha, fursa lukuki za kufanya biashara, fursa lukuki la kuuza bidhaa mbalimbali wakiwemo samaki. Lakini pia TCRA inashauri nyinyi wananchi, wavuvi na kwa ujumla kwamba mnapotumia hii mifumo ya mtandao, kuna baadhi ya wananchi wachache sio waaminifu, wanatumia hii mifumo ya mitandao kama ni kichaka cha kufanyia uhalifu.
Kutapeli watu, kuibia watu. Kwa hiyo tunapotumia hii mtandao tunatakiwa tujilinde. Uwe makini unapopewa maelekezo kwenye mtandao wa simu, kwenye mtandao wa internet, unashauriwa usitekeleze hayo maelekezo bila kujiridhisha anayewasiliana na wewe ni mtu sahihi. Unapopata ujumbe au simu ukipigiwa na tapeli kwamba ile hela tuma kwenye namba hii, au umeshinda bahati nasibu, kuna namba fupi ya kuripoti, unashauriwa unatuma kwenye namba ya tapeli kwa ujumbe mfupi kwa simu ya mkononi, unaandika neno utapeli, unatuma kwenye namba 150 40. Ukishatuma hiyo neno hilo, watakupa mrejesho kwamba tuma namba ya tapeli. Unaweka namba ya tapeli, unaituma kwenda namba 150 40. Mwingine anaweza kusema hapa ni kampuni ya simu ya mkononi, tunahakiki taarifa zako, tunaomba namba yako ya siri. Namba yako ya siri, nywila yako ni siri yako, ni usalama wako. Tuzingatie maadili tunapotumia haya mawasiliano. Asanteni sana. Kwa hiyo sasa hivi naomba niulize swali moja. Mwananchi ambaye atapata hilo swali, hilo atatoa jibu sahihi, nitamkabidhi zawadi ndogo hapa. Mwananchi, unapopigiwa simu na tapeli, unatakiwa utume hiyo namba ya simu ya tapeli kwenda namba ngapi?
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Cheka. Mimi nimeelewa kuhusu TCRA, yani kwa sisi wafanyabiashara tunadanganywa sana na matapeli wa kwenye mtandao, lakini kutokana na ile elimu tulioletewa hii, tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kwa sasa hatutotapeliwa tena. Wafanyabiashara wenzangu, endapo utatumiwa ujumbe wa kuhusu kutapeliwa, na wewe unatakiwa utume kupitia namba 150 40.
Chemsha Bongo.
Swali la pili, namba 100 kazi yake ni kazi gani?
Kwa majina naitwa Saidi Siaka almaarufu Joti. Namba 100 ni namba ya huduma kwa wateja kwa laini zote Tanzania. Hiyo imethibitishwa na TCRA.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Ndugu yetu amepata jibu sahihi.
Mtandao ni fursa, baki salama. Mtandao ni fursa, baki salama. Mtandao ni fursa, baki salama.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Umeshuhudia namna ambavyo Wanatanga wameweza kunufaika na mawasiliano, sekta mbalimbali zimeweza kusaidiwa na mawasiliano. Mtazamaji, nikusihi tu tumia vizuri mawasiliano ili uweze kukuza uchumi wako wewe binafsi na taifa lako kwa ujumla. Tumeshuhudia hapa katika mwalo wa Deep Sea namna ambavyo vijana, kina mama, kina baba walivyonufaika na kukuza biashara ya uvuvi wa samaki. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya timu nzima iliyoweza kufanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante, lakini nikukumbushe tu, mtandao ni fursa, baki salama.
Karibuni Tanga.
Mtandao ni fursa, baki salama, karibu Tanga. Niseme asante na